Baskeli mwanangu. Uliza kwa. Mbona ni hivi? Fanya nini tena? Ah.
Haifanya kitu ba.
Ifanya kitu gani wewe? Nakwambia pale. Hii baskeli wewe iache, iache.
Asa mie nakwenda chukua mimi kwenda chukua. Subiri kwanza. Nataka kuuliza kitu. Ba. Nakaa najiuliza. Lakini sipata jibu. Nitaka nikuulize wewe, utanijibu?
Sikiliza, kushanza maswali ya kupumbavu wewe, shakuona.
Nitaka nikuulize kidogo tu.
Auliza. Mimi na tena usitake nipeleka peleka resi. Uliza.
Ba. Kwani kuchimba na kulima tofauti yake wapi?
Na wewe. Ah, ha kuchimba maana kuchimba wewe hujui?
Ah ah.
Ha?
Sijui.
Ah, maana kuchimba mwanangu na kulima. Kuchimba kuchimba shimo. Ushanifahamu eh? Na kulima nkuchimbua chimbua ukapanda mti.
Ha, mbona wewe ba juzi kuniambia wewe panda mgomba na kukuta kunchimba shimo hapa pale kulima. Nasikia ndalima saizi nipande mgomba. Kulima pale. Kulima eti kunchimba shimo kafukia ngomba.
Nalima pale mie na chimba kweli. Ila nakwambia hayo maswali yatakusha lini? Ha? Hayo maswali yupo kule Karvandash, ndio ukamuulize. Karvandash ana buku hasa kubwa la hayo maswali ya kipumbavu.
Sebu muuliza kalivanda shimo itaka kuuliza wewe.
Ah. Unaniuliza mie huku na mazonge yangu na nataka nijazie nayo mazongeo. Tofauti ya kulima na kuchimba. Hapo ulipo hujui kulima la kuchimba wewe.
Subiri basi. Usiwe mkali, mbona wewe mkali hivyo?
Wani wanitibu akili yake.
Na kutibu akili na kuuliza.
Ehe, ha ukiona
Basi nakuuliza tena kidogo tu.
nini?
Nataka kuuliza kitu chengine kidogo tu. Ba, kifua hasa kiwapi?
Nasingetengeze kwa kule hii, maana naona hii kama sijampelekea Juma na Juma janja mwizi tu ule sifundi wa baskeli. Juma janja mwizi tu. Namwambia mie hii baskeli yenda ya ganda, yenda ya ganda, hata sijui tatizo nini. Na waniuliza maswali ya kipumbavu, wewe kifua ni kifua, kifua hukijui kifua. Hakifua si sehemu ikayo matiti ndio kifuani.
Hawataka niambia na maana pale pa ng'ombe, mbuzi, mbona yao iko nyuma kule miguuni, matiti ya nyuma. Hawataka niambia kule ndo kifuani kule.
Ah, sasa mie wewe ungeniambia mie kama niuliza kifua cha nyama au kifua cha mtu.
Mimi shida yangu kifua tu kujua kifua ni nini.
Kifua cha katikati baina mkono wa kulia na mkono wa kushoto ndipo kwenye kifua.
Ina maana ataka niambia baina mkono wa kulia na wa kushoto.
Ehe.
Mbona mbuzi na ng'ombe wana mikono ile miguu ya mbele? Mbona hapana maziwa pale? Hapana matiti yala manini?
Wewe unaona atakafika mbali.
Haya.
Juma janja naye sifundi mie yule. Naona mie yule sifundi. Ah, na unti sasa hivi nakwambia ushakuangusha maua huu. Pataka kaa viwambi hapa.
Subiri kwanza ba.
Tuzingane.
Taka kuuliza jengine dogo.
Huna dogo wewe, mimi nachelewa.
Kidogo tu taka kuuliza.
Haya, naniuliza.
Maua na majani tofauti yake hasa wapi?
Maua na majani. Mwanangu, majani, maua, mbustani.
Maua bustani.
Ehe.
Mbona si juzi tumpita hapo? Walijua ile jumba kubwa kubwa pale zuri zuri.
Ya nani?
Lile jumba la nani huyu?
Jumba kuu.
Yule
Ah, wewe wasema hilo jumba hilo hapo la kalo nani huyu mtoto wa Wete?
lile
Aha, ah, mtoto wa Wete ehe.
Pale tumpita na kwambia tukanyaga kidogo tu. Msinikanyage bustani zangu wakati majani matupu.
Nakwambia tena mtoto wa Wete aringa ajisikia hasa.
Hayo.
Nakwambia kampata ule urangi urangi na Mungu kananjalia kile kijumba.
Aringa yule kantufukuza na bakora pale.
Mtoto ule mtoto wa Wete ni mtoto wa Wete kweli. Sasa mwanangu, bustani na nini hiyo sema wewe maua. Bustani maua. Sasa wewe kama ungoenda una mijani, mijani tu hiyo. Unisikia? Achana naye. Mimi nakwambia na haya mazonge yangu. Leo na mimi nataka nikuulize. Hebu subiri kwanza.
Aniuliza.
Subiri, sasa hebu usijifanye una haraka. Nataka nikuulize na mimi. Tena mesali.
Haya.
Na kama hujibu, hii basket nakwambia nataka kuchuka wewe mpaka tufikapo.
Haya.
Unisikia? Haya.
Mtegemea cha ndugu.
Chake hana.
Mtegemea cha ndugu chake hana, ndio jibu hilo eh?
Ehe. Hawe ba. Kunkwenda chukua hii baskeli kwa ami. Ungekuwa una yako je? Ungekwenda kuichukua hii baskeli mbovu huu. Wakokota njia nzima hapo.
Mbaskeli ni mbovu huwe na Juma Janja naye na wewe. Maana urudi hii safari yangu wewe naona haikufa.